Kukukaribisha kwa njia ya pekee mpenzi mtazamaji na shabiki wa kipindi cha Kurunzi ya Jamii. Hii ni Hope Channel na ninaye kuletea kipindi hiki naitwa Alice Siminyu Muchanji. Nafurahi kuwa nawe katika juma hili ili tuweze kuendelea kuhekimishana na kujifunza kutoka katika kipindi hiki. Tumekuwa na mada nyingi ambazo tumeweza kuzifuatilia hapo awali na nashukuru Mungu kwa sababu tena siku ya leo kuna mada nzuri ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya sisi kuweza kujifundisha na kusonga karibu na msalaba wa Yesu Kristo, lakini zaidi sana kuboresha maisha yetu ya kijamii. Leo tuna mada nzuri, na kabla ya hayo ninataka niwalete wageni ambao wako kwenye studio siku ya leo ili waweze kutuelimisha. Ninafurahi kwa sababu hawa wageni wamekuwa nasi katika vipindi hapo awali, lakini tena leo Mungu ameweza kuwaandaa, wameweza kufika. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Najua nimekuwa ni safari, lakini mmefika mkiwa salama.
Amina.
Kwenye studio ni Bwana na Bi Buhatwa.
Yes.
Bwana Chris Buhatwa na Bi Ann Buhatwa kama sijakosea.
Hujakosea.
Nafikiri miaka mingi ya kuishi pamoja inafanya watu wanafanana. Mmekaa pamoja mpaka mmefanana sasa.
Bwana apewe sifa.
Hivyo eh?
Tunashukuru, tunashukuru. Nyinyi hamwezi kuona, sisi ambao tuko kando hapa ndio tunawatizama.
Okay.
Kwa hivyo mtazamaji, tunajumuika na wageni wetu ili siku ya leo waweze kutuelimisha na kutuelekeza. Bwana Chris Buhatwa na Ann Buhatwa ni washauri, walimu katika masuala ya familia kutoka nchi ya Tanzania. Na kwenye studio hapa za Hope Channel Dar es Salaam wameweza kutenga muda wao ili waweze kuja kujumuika pamoja nasi. Nafurahi kwamba wameweza kuitikia mwito huo. Kwa hivyo leo tunaangazia swala ama mada ambayo inazungumzia juu ya kujiandaa kustaafu. Kujiandaa kustaafu. Wakati mwingi tunapozungumzia juu ya kustaafu, jambo ambalo linakuja katika mawazo yetu ni mtu amefanya kazi, amefikia mahali ambapo anataka kwenda nyumbani kupumzika. Lakini leo tunataka tuangalie nyinyi kama washauri, walimu na wapenzi wa mambo ya familia. Nataka tupate definition yenu kwa ile tunaita general, tuweze kuelewa tunapozungumzia juu ya kustaafu tunamaanisha nini, Bi Ann?
Asante Alice. Kwanza unajua unapozungumza kustaafu, mara nyingi mtu anaanza kujisikia upweke kwamba ni kama sasa yani sifai kufanya jambo fulani. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anakuwa yani kuna ile ya kutaka kuikataa, karibu utastaafu bwana, mi bado nini, lakini yani kunakuwa na hali kama hiyo. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba kustaafu ni sawasawa na ndege inayopanda juu. Kupanda ni rahisi, lakini lazima itashuka, lazima itatua. Kwa hiyo na kustaafu katika maisha unakwenda unakwenda, ni hekima ukijua kwamba kuna wakati ile spidi haitakuwepo. Sasa tunaweza tukasema kwa uchache tu, kwa ufupi kwamba kustaafu ni mtu kuacha cheo chake au kazi au shughuli zake za maisha. Ya, kama alikuwa ni kwenye cheo fulani anaweza akaacha, kama ni kazi unakuwa umeacha hizo kazi sasa kuzifanya. Lakini pia unaweza ukasema ni mtu pia anaweza kustaafu nusu kwa kupunguza majukumu. Unajua kwamba sasa yale majukumu huyafanyi katika kile kiwango, unastaafu. Kwa hiyo unaachana na yale majukumu, unafanya kwa kiwango fulani, kwa kiasi kidogo.
Kwa kiasi kidogo.
Na nyingine mtu anasema mimi ninastaafu ili nipate kiinua mgongo changu. Naamua kuacha kustaafu, naamua kuachana na kazi nipate malipo kwa wale ambao wanakuwa kwenye mifuko ile ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo najua kwamba kuna hela yangu huwa inakatwa kwa wale waliojiajiri au ambao wameajiriwa, lakini kuna fedha fulani inakatwa kwa ajili ya kuingia katika mfuko wa jamii. Kwa hiyo mtu anataka apate ile hela yake. Kwa hiyo kwa ufupi tu, kwa ile tafsiri ya kawaida ya kila mtu kuweza kuielewa, ni pale mtu anapoacha kufanya kazi au shughuli zake kama alivyokuwa akifanya hapo mwanzo na kwa kiwango cha pale mwanzo kilivyokuwa juu. Na pia masuala ya kustaafu yana sababu mbalimbali ambavyo unaacha kufanya kazi pengine kwa sababu za kiugonjwa, kwamba umeugua sasa na hivyo huwezi ukafanya kazi katika kiwango ulichohitajika. Uzee, utu uzima, huwezi ukafanya kazi katika namna ile ambayo ilihitajika. Na tunaposema sababu za ugonjwa, kuna za kiafya, kuna ajali, kuna magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kukufanya ukashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo kwa uchache Hiyo ndio maana ya kustaafu.
Hiyo ndio fafanuzi. Bwana Chris, kuna sehemu ambayo ungependa kuongezea katika
Fafanuzi.
Na labda tu kidogo ukichukua hata kwa mfano katika kama alivyosema Ana, ila kuna setting, unajua yale mazingira ambayo yamewekwa, watu wanaajiriwa, lakini ikifika muda fulani wanasema inabidi inatosha, kwamba umri wake umefika mahali sasa inatosha, kwa hawezi kutoa au kufanya kama alivyokuwa anafanya zamani.
utangulizi? Mm. Mm. Mm.
Lakini katika settings zingine ni kama hakuna kustaafu isipokuwa unapunguza majukumu yako. Kwa mfano, watu ambao wanafanya shughuli binafsi, unakuta anabadilisha tu majukumu.
Mm.
Alikuwa labda ni biashara yake ya kifamilia, anahama kutoka kuwa managing director na kuwa
Anakuwa msimamizi sasa
anakuwa msimamizi, anakuwa kama overseer au kama mwenyekiti. Hafanyi kama zamani, lakini yumo, ila wanapunguza.
Mm.
Alikuwa anakuja 8-9 hours, sasa watoto au vijana au employees wanafanya kazi, yeye anakuja tu anasimamia simamia. Lakini pia kuna zile settings za kama kijijini, unakuta huyu mpaka anazeeka bado yuko tu kazini, hakuna mali anasema sasa nina staff, isipokuwa anapunguza
Mm.
kiwango.
kiwango cha kazi. Mwili nao unamwambia, yani mwili nao unasema kwamba siwezi kukimbia kama zamani, siwezi kushikana na ng'ombe kama zamani.
Mm. Mm.
Sasa anabidi anaona sasa mwili umekataa. Kwa hiyo yeye mwenyewe anaanza kupunguza majukumu.
Mhm.
Kwa hiyo kustaafu ni kama alivyosema Ana, inategemea na mazingira husika kwamba watu wanaionaje, wanatafsirije, lakini mara nyingi ni neno linalotumika katika ajira, ndio watu wanafanya hivyo.
Mhm. Mm.
Lakini kwenye settings zingine unakuta kidogo inabidi njia iwe tofauti kidogo, kwa sababu mtu anasema mpaka sasa hivi nafanya kazi.
Mm.
Na niliona mahali fulani kujifunza kwamba wako watu ambao hakuna neno retirement, yeye anafanya kazi tu mpaka yuko 80, miaka 80 bado anafanya kwa uwezo ule ambao anaweza kufanya, na inamweka vizuri kwa sababu nadhani tutaona huko mbele saa nyingine unaweza ukaretire ndio ikawa sasa moja kwa moja kwamba umepumzika, unapumzika kabisa.
Mm. Mm. Anafanya tu. Mhm. Mm. Kabisa. Kuna jambo la kuongezea, Anna?
Labda pia tungeangalia katika Biblia kuna kitu kama hiki kiliwahi kutokea.
Mm.
Tukiangalia katika Hesabu 8 na mstari wa 23 na 26 mpaka 26, tunaona na makuhani nao walistaafu.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo haya mambo yapo.
Mm.
Anasema Bwana akanena na Musa na kumwambia, mambo ya wapasao hao Walawi ni haya: tangu waliopata umri wa miaka 25 na zaidi wataingia ndani ili wahudumu katika hema ya kukutania.
Walawi, Levites.
Fungu la 25. Tena tangu waliopata umri wa miaka 50 wasiende kuhudumu tena, lakini watasaidia na ndugu zao katika hema ya kukutania kufanya kazi zao, lakini wasitumike katika huo utumishi tena.
Mhm. Mhm.
Ndivyo watakavyowafanyia Walawi katika mambo ya ulinzi wao.
Mhm.
Kwa hiyo kuna saa hata watumishi wa Mungu makuhani walistaafu, kwamba kazi hiyo kuanzia miaka 25 mpaka 50 fanya kazi kwa bidii kabisa, lakini ikifika baada ya hapo Bwana anawaambia sasa hapo mtafanya kwa namna nyingine, ndio mtapunguza yale majukumu, hamtafanya kama mlivyokuwa mkifanya.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tunaona kustaafu kupo, na maana yake inaweza ikawa ni kama hiyo tuliyoieleza.
Mhm. Namwona Bwana Buhatwa, unataka kuongea juu ya Walawi?
Nataka kusema kitu kuhusu kustaafu.
Mhm.
Kwa hiyo Mungu aliweka pattern kwamba utaratibu kwamba wakifika miaka 50, wakiwa na miaka 50 wasimame, wasaidie kazi zingine, lakini zile kazi za ukuhani wasimame.
Mm. 50, yeah, ni 50. Aha. Mhm.
Nadhani walikuwa very active huduma za kikuhani, walikuwa wanafanya mpaka siku nyingine wanafanya hata siku za kupumzika walikuwa wanafanya kazi.
Mm.
Na ukija kwenye setting za zamani Tanzania, hasa serikalini, ukifika miaka 50 unatakiwa kustaafu.
Nadhani walitoa humo ndani. Baadaye kaja 55. Sasa hivi ni miaka 60. Organizations zingine nazo zina utaratibu wake. Kwa hiyo wanasema Tanzania kwa lecture kwa vyuo vya serikali miaka 65 ndio wanastaafu. Kwa hiyo nadhani watu walipata mwongozo kutoka kwenye maandiko kwamba ikifika saa fulani kwa aina ya kazi walizokuwa wanafanya walipaswa kustaafu. Kwa hiyo Mungu aliweka specifically kwa makuhani, lakini wafalme waliendelea, unakuta mpaka umri unaenda sana. Lakini pia narudi kusema hivi, ile kulingana na maneno ya Mungu, ya neno la Mungu, miaka ya mtu kuishi ni 70. Kwa hiyo anakwenda mpaka 50, 20 afanye mambo yake, hiyo nyingine ni bonus. Kwa hiyo nafikiri bado kuna mtu anasema mtu anapaswa kustaafu akiwa bado na nguvu. Najua 50 years bado mtu ana nguvu.
Bado ana nguvu.
Yani kwa hiyo Mungu alituwekea utaratibu wa kufanya kazi mpaka muda fulani, lakini bado hata ukiacha bado unaendelea kuweza kutumika kwa mambo mengine. Moja ya neno katika neno la Mungu anasema kazi za ulinzi watatumika kulinda, kusimamia labda hiyo mambo ya hema ya kukutania na kadhalika. Kwa hiyo nitaka tu kuongezea kwamba katika kustaafu sisi kama binadamu tumejiwekea mipaka yetu, lakini Mungu aliweka pattern kwamba 50 years, ingawa tunaenda mpaka mtu akifika 65 na Mungu amempa ya kuishi.
Mpaka
Kwa hiyo ina maana anabakiza tu miaka 5 kama hivyo.
miaka 5. Lakini tunaomba Mungu kwamba watu waishi zaidi. Dada Ann, kipindi hiki cha kustaafu watu wengi wakifikirii sana wakati wanapoanza kazi na kadhalika. Ni jambo ambalo linafaa kushtukiliwa ama ni kitu ambacho mtu anaweza kupanga na kufikiria kwa ajili ya hilo?
Unajua kustaafu ni kitu ambacho tunapaswa kufikiria mapema tu. Na ni muhimu kuelewa kwamba kustaafu kunakuja na mabadiliko. Huwa kuna mabadiliko. Kwa hiyo ni kitu cha kuelewa kwamba kuna kustaafu, kuna kuja na mabadiliko, kuna mabadiliko ya utaratibu wa shughuli unazozifanya, mabadiliko jinsi jamii itakavyokuona. Yaani hiyo lazima ujue kwamba utakapostaafu kwa jambo lolote, kuna saa jamii itakuangalia kwa namna fulani, ujue hayo mabadiliko yapo. Ujue kuna mabadiliko ya kipato. Na staha yako katika jamii, na hayo mabadiliko ya kipato ndio yanayobeba yenye kubeba uzito sana, kwa sababu kama hukujipanga, mabadiliko ya kipato yanabeba mwamvuli wa changamoto nyingi kama hukujipanga.
Uzito, yeah.
Na naamini umuhimu wa kipindi hiki ni kutusaidia kuangalia haya mambo kwa mapana ili tujipange. Kustaafu kusiwe kama ni ajali, kuwe ni kitu ambacho unafahamu kwamba kuna kustaafu na ni vitu vya kuanza mapema. Usifikirie kwamba kustaafu uanze kujipanga ukifikisha miaka 70, miaka mingapi. Na hata vijana wengine ambao wameanza kazi sasa hivi hawadhani, hawana hilo wazo kwamba wajipange.
Siku moja watastaafu.
Ehe. Lakini hili ni swala ambalo tunatakiwa kuanza kujipanga mapema tangu unapoanza kujitambua. Anza kujipanga. Unajua kuna wakati utashindwa kufanya kazi katika kiwango kile. Yaweza ikawa ni ajali, yaweza kuwa ni kitu chochote, ukakwama kufanya vile ulivyohitajika kufanya, itakuwaje? Kwa hiyo ni swala la kujipanga mapema.
Kwa hivyo ni kitu ambacho na mtu anaweza jiuliza, sasa ndio nimeanza kufanya kazi, nitaanzaje tu kuanza kujipanga, njia ambazo mtu unaweza kujiandaa kwa ajili ya kustaafu.
Ni kitu ambacho unaweka kwenye akili yako. Maana kama ulivyosema, ni watu inakuwa mara nyingi watu wanapoanza kazi anaongelea jinsi atakavyofanya kazi, haongelei kwamba siku moja anaweza akajikuta anatakiwa apumzike. Na mara nyingi unakuta imekuwa kama wengine nakuta kama ajali, kama Ana alivyosema, inawakuta tu kama bahati mbaya, hakutegemea kwamba anastaafu, na akiambiwa habari ya kustaafu imeleta shida. Kustaafu kwingine unakuta kwa mfano kampuni imeenda haikufanya vizuri, inabidi ifanye retrenchment. Kwa hiyo mnajikuta kazi inasimama, Kwa ghafla.
Kwa ghafla, kabla.
Kwa hiyo wewe ulikuwa hauna mawazo kwamba kuna siku kazi itasimama. Kwa hiyo ni vizuri kama ambavyo pia Anna amezungumza hapa, watu waanze kujiweka katika namna ambayo akijiambia kwamba nafanya shughuli, kwa hiyo napopata kipato niwe nielewe kwamba iko siku nitapumzika kazi. Inaweza ikawa kesho, inaweza ikawa after 10 years, hata baada ya muda fulani, lakini kuna siku nitapumzika, na inategemea, ninaweza nikasimamishwa kazi, ninaweza nikapata ajali, jambo lolote linaweza nikatokea, hatuombei.
Japo hatuombei.
Kwa hiyo watu waingie kwenye kazi na mawazo yote kwamba ninafanya kazi, maana ukiingia na mtazamo kwamba ninaweza nikapumzika saa yote, unaanza kusema okay, kazi ikisimama kesho, nina nyumba, nina mahali pa kwenda, nina kitu cha kufanya. Kwa hiyo ukiingia tu huna hilo wazo, ikitokea kwamba umesimama, inakuwa ni inaweza ikakupa pressure, maana sasa kazi hakuna, hakuna vyanzo vya mapato, hela ulikuwa unapata unatumia yote. Lakini ukiambiwa kuna siku moja unaweza ukasimama kazi, unaanza hata kuweka na akiba kwamba suppose ninapata tatizo, kwa hiyo unakuwa unaweka akiba. Kwa hiyo ni mpango mzuri mtu akijua ya kwamba hata kama anaanza kazi leo au akimaliza chuo kwamba nitapata kazi, lakini aanze kuweka kwenye akili yake pia ninaweza nikapata kusimama kazi, either kwa kulazimishwa kuretire au ninaweza nikapata tatizo ikabidi watu wanipunguze kazi. Kwa hiyo ukiingia na mawazo kwamba ninabidi niwe na mambo ya akiba, niwe na mahali pa ikitokea nifanyeje, unaenda vizuri, kwa sababu kinyume chake ni matatizo.
So kwa hivyo jambo ambalo amezungumzia ni kuweka akiba kama njia moja. Njia nyingine, Ann?
Yako mambo mengi ya kuyaangalia wakati unataka kustaafu kiukweli, pamoja na kuweka akiba, lakini pia kwa mfano mtu ameajiriwa, ni vizuri akajua hata tarehe ya kustaafu. Ajue. Unajua mtu ameajiriwa kazini, haelewi lini atastaafu na nini. Kwa hiyo ni vizuri mtazamaji anayetusikiliza katika kipindi hiki ajue kama yeye ameajiriwa, ajue hata na tarehe, ajue pia kuna mafao gani ambayo yanaandamana na uajiriwa wake yeye kazini. Hivyo vitu watu huwa hawajui. Na matokeo yake inakuwa ni msuguano, hajui hata kwamba kuna taratibu zipi za kikazi. Mwisho anapoambiwa kwamba unastaafu, anakuwa na uadui na bosi wake, kana kwamba wewe ndio uliniondosha kazi. Ni wewe, kuna utaratibu kwamba hii ni kazi, kuna kipindi utaacha. Kwa hiyo lazima upate uelewa kwamba hivi tarehe hivi nitaacha lini, nitastaafu lini. Na baada ya kujua hiyo kwamba na haki zako ni zipi, ukizijua vizuri kwamba utastaafu lini, lakini pia ni vizuri ukakadiria pia nitaishi miaka mingapi baada ya kustaafu. Ikusaidie kujipanga. Hivi nikistaafu sasa nitaishi miaka mingapi? Sasa hilo nalo linaweza la kuchekesha, miaka mingapi na pimaji? Lakini unaweza ukaangalia kwa kawaida kwamba katika familia yenu huwa watu wanaishi kwa muda gani, na kama muda unauona huwa ni mfupi au afya yako inakuonyesha, inaweka kengele ndi ndi ndi, hali yako ni ngumu, ufanye nini? Kwa hiyo inabidi uanze kusema mimi maisha ninayataka bado. Kwa hiyo urudi kwenye utaratibu wa kiafya, kuangalia taratibu za kutunza afya vizuri, kwa sababu umepiga mahesabu ukaona kwamba hapa naona kustaafu kwangu kuna changamoto. Lakini pia fikiria utaishi wapi? Utaishi wapi baada ya kustaafu? Na hapo ni changamoto kubwa. Kijana yupo, yani hujakaa ukaona kwamba hivi nikistaafu nitaishi wapi? Nitaishi mjini au nitaishi kijijini? Kama nitaishi kijijini nitafanyeje? Mazingira yatakuweje? Kama nitaishi mjini itakuwaje? Na ujue mtu anapoendelea kustaafu kuna umri wa utu uzima, sasa itabidi uwe na shughuli za kufanya. Nimeamua kustaafu mjini, nitafanya shughuli gani kama niko kwenye sehemu ambayo siwezi hata kulimalima kidogo, siwezi hata kupanda? Lakini je, mimi nina mpango wa kustaafu kijijini, nitafanyeje wakati nimezoea vyoo vya ndani, hata kule nje kwenda kile choo cha kule nje kule ninaogopa fisi, inakuwaje? Kwa hiyo ni vitu vya kuangalia maisha baada ya kustaafu yatakuweje, na unaanza kujiandaa mapema. Pia ujiandae katika magonjwa ya uzeeni.
Kwa sababu kwa hakika unajua kabisa katika utu uzima si ugonjwa ila mwili umechakaa. Mwingine anasema huwa ni mwili umeanza kuchakaa, lakini kuna hizo changamoto, utafanyeje? Kwa sababu kama hukujiandaa, Alice, ndio hiyo sasa unakuja kupambana na watoto, hawakuniangalia, hawakunitunza, hawakufanya nini. Lakini si kuna unaelewa kabisa kuna hizo hali. Kwa hiyo ni vizuri kujiandaa kwa ajili ya kuangalia mambo kama hayo. Lakini pia
Kabla hujaendelea, Bwana Chris, labda kuna jambo especially kwa wazee, jinsi ya kujiandaa.
Nakubaliana na anachosema Ana. Ni sasa saa imefika, kama watu walikuwa hawaitazami hivyo, watazame katika mtazamo mpana kwamba kuna siku nitasimama kazi. Na kwa mfano sisi wa Afrika tuna mambo ya extended family. Umebeba kijiji kiko nyuma yako, wewe ndio unaye support, wewe ndio unasaidia. Ujue siku moja kazi itasimama, na hawa ambayo ni midomo ambayo imekushikilia utakuwa nayo. Kwa hiyo lazima ujue kabisa ujipangeje kwamba wajue na wao kwamba kuna siku kazi itasimama, income haitakuwa ile ya kazi. Kwa hiyo ni vizuri watu wakaanza kujiambia kama Ana anavyosema, ujiandae utafanya nini baada ya hapo. Unajua sasa hivi katika ulimwengu wa leo kumeondokana na ile kazi ya muda mrefu. Unakuta watu wanafanya contract miaka miwili, miaka miwili hivyo.
Tatu.
Na unakuta hawa wanaofanya contract ni tofauti na wale wanaopewa contract ya muda mrefu, miaka 10 employment, ambayo kama ni serikalini ni kama indefinitely. Lakini kama alivyosema, ni vizuri ukajua kawaida serikali ikifika muda huu lazima kazi itasimama. Kazi hii inayofanya ni ya 5 years contract, itasimama. Kwa hiyo lazima ufanye katika namna ambayo unajua hiki kitatokea, unafanya huku ukielewa, unasema kwa Kiingereza consciously, yani usifanye tu kama hivyo, maana mwisho wa siku akikwambia simama kazi, unaanza kupambana na watu, wakati ulijua kazi itafika mahali itasimama. Pia ikitokea umepata ajali, utaratibu ni huu, jua kila kitu, ili hata unapoingia ikitokea psychologically umejitayarisha, haitakuletea pressure, haitakuletea kugombana na watu, haitakuletea shida. Kwa hiyo mimi niongezee tu kwa kusema ni vizuri sasa saa imefika. Kama zamani wengine walifanya makosa ya kufanya kuingia kazini bila kujua haya yote, basi ni vizuri sasa unapoingia kwa kazi ujue kuna mambo ambayo time ile kawaida ikoje, lakini pia na matatizo yakitokea ambayo hayaonekani kwa macho, lakini yakitokea, je, utaratibu ukoje?
Pate elimu. Katika sehemu hiyo hiyo, kabla sijakuruhusu Ann, kuna watu ambao hawafanyi kazi za mishahara, lakini wanafanya ukulima, wanafanya biashara, wanafanya nini, na wakati mwingine ile culture ama tamaduni ile ya saving haipo sana, kwa sababu pesa zinaingia, pesa zinatoka, pesa zinaingia, zinatoka. Wewe ambaye unafanya kazi unalazimika kusave kwa sababu kila mwisho wa mwezi unakatwa ada fulani ambayo inaingia katika mfuko ule wa kukuandaa kwa ajili ya uzee. Sasa huyu mtu ambaye anaishi maisha ya kufanya vibarua na vitu kidogo kidogo, atajifundishaje ili kuweza kujiandaa kwa ajili ya kustaafu?
Asante Alice, swali zuri sana. Mtu anayefanya shughuli zake binafsi na mtu aliyeajiriwa wote wako sawa tu. Tofauti ni mwajiri. Yaani wote wako sawa. Huyu anangojea mshahara apewe, wewe unangojea ufanye kazi upate kipato. Kwa umejiajiri. Kwa wewe ni bosi wa wewe na huyu ana bosi wake mwingine. Kwa hiyo hiyo ni kitu ni jambo lile lile. Hapa kinachohitajika ambacho kitaleta tofauti, kwa sababu hata aliyeajiriwa ile kipato atakachokipata hakitoshi. Ndio maana kuna changamoto ambazo inabidi tujipange, kwa sababu ile hela anayopewa kama kiinua mgongo huwa hakitoshi kulingana na maisha aliyozoea kuishi na hali ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujifunza kuwekeza na kuzalisha hiyo pesa. Kwa hiyo kujifunza kuanza kufanya biashara ili upate kipato cha ziada ukiwa kazini au ukiwa, yani lazima bado kabla hujafika mahali huwezi tena kufanya.
Ukiwa kazini.
Kwa hiyo uwe na namna ambavyo utapata hela ya ziada. Kwa lugha nyingine ni kwamba kama wewe ni mkulima, huna namna ya kupata hela ya ziada, mimi nimeajiriwa, sina namna ya kupata hela ya ziada, tuko sawa sawa tu.
Kwa hiyo hapa tuingie katika jambo lingine kwamba ninawezaje kuongeza kipato? Nimeanzisha kamradi kadogo, huo mradi unazalisha? Na je, huo mradi hata kama mimi sipo pale unaweza ukajiendeleza? Kwa sababu wengi tuna miradi, lakini ule mradi unakungojea wewe tu. Kama wewe hauko pale kitu hakiendelei. Sasa ile ni ajira ambayo umejiajiri na hiyo si, yani haina manufaa yoyote unapostaafu. Na ndio hapo unajikuta una shida. Kwa hiyo miradi tunayoifanya tuifanye katika namna ambayo huo mradi utaweza kujiendeleza hata kama wewe umefika mahali umekaa wiki nzima nyumbani unaumwa, kuna mtu anaendeleza, shughuli inaendelea.
Haupo.
Sijui labda nguvu zimepungua, bado mradi unaendelea, watoto wanaweza wakaendeleza ule mradi. Umeajiri watu ambao ni wanauelewa wa kuendeleza ule mradi. Ndicho kitu kinachohitajika katika kujiandaa na kuanza kuweka kidogo kidogo. Alafu kitu kingine Alice, unajua haijalishi uko wapi, lakini tabia ya kuwekeza hela kidogo kidogo hatuna. Hivi hata wewe Alice ungeanza kuweka shilingi 1000 toka umeanza kazi, sasa hivi ungekuwa na hela ngapi? Hata na mimi pia.
Hizo ni hela nyingi.
Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo huwa tunaona kama ile kidogo kidogo kuweka kama haina maana. Lakini tukijifunza kuweka shilingi hela kidogo kidogo ukaiweka mahali ni jambo jema, lakini unaiweka wapi? Pia hilo ni jambo jingine. Kwa hiyo weka mahali ambapo itazaa.
Ninashukuru kwa usemi huo. Tumeweza kujifundisha kwamba katika maandalizi kunafaa kuwe na discipline ama tabia fulani ambayo unafaa kuijenga mapema. Haiji wakati ambapo unaanza kustaafu. Lazima uwe na culture ama ile tamaduni ya kusave, kupangilia na kuona ni nini utafanya baadaye. Kama ni biashara uanze kujifunza baadaye. Tunaingia katika pumziko fupi. Tutakaporejea, mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunaingia kuangazia ni mambo yapi ambayo unaweza kujipanga kwayo ili unapofikia kustaafu uwe umejiandaa na isikuwe kuwa ni jambo ambalo unashtukia. Endelea kuwa pamoja nasi, tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
Kurunzi ya Jamii. Kurunzi ya Jamii.
Nataka nikukaribishe mpenzi mtazamaji kwenye Kurunzi ya Jamii. Tumekuwa katika pumziko fupi na tumekuwa tunaangazia mada maalum. Mimi ninaye kuandalia mahojiano haya ama kipindi hiki ni Alice Minyu Muchanji, na naendelea kukaribisha tuendelee pamoja kuangazia kujiandaa kustaafu. Ni topic ama mada ambayo watu wengi hawajiandai kwayo, lakini inafaa kwamba tuweze kuifikiria. Kwenye studio tuna wageni Bwana na Bi Buhatwa ambao wametutembelea siku ya leo. Karibuni tena.
Asante sana.
Na tunaendelea kuangazia. Tumeingia katika mapumziko, tunataka tuendelee na mtazamaji wetu tuangalie. Tulikuwa tumeangazia kustaafu ni nini, mambo gani ambayo mtu anapaswa kufanya, na sasa tunataka tuangalie zile changamoto ambazo zinapata watu ambao wanajiandaa kwa ajili ya kustaafu. Naona kama Ann uko tayari kabisa.
Sijui na mimi ndio niko kwenye naanza kupata hizo changamoto sijui. Lakini zipo changamoto nyingi kwa kweli. Kama tulivyosema, swala la kustaafu lazima ujipange kichwani kwamba kutakuwa na mabadiliko mengi yanayotokea na swala zima la kustaafu. Na hivyo basi lina changamoto katika kiafya, kuna changamoto kiuchumi, kuna changamoto kijamii na hata kiroho pia. Kuna changamoto katika mambo haya. Sasa labda tukiangalia changamoto ya kiafya inatokeaje? Lazima uanze kujipanga vizuri kwamba jinsi unavyoendelea, umri unavyoendelea kusogea huko mbele, afya yako ndio mtaji wako. Kwa hiyo kama hukujipanga, changamoto itatokea, utapata msongo wa mawazo ambao utakuletea mara hiki kimeuma, mara miguu haitembei, mara kumbe kichwa kimejaa, unajaribu kuwaza hivi nifanyeje? Mbona mambo hayaendi? Nilizoea mwisho wa mwezi ninajua nina hela ya kwenda kulipa mahali, lakini sasa vitu havijakaa. Kwa hiyo kiafya kuna changamoto kubwa, unajikuta una magonjwa mbalimbali, mara kisukari, mara nini, kwa sababu akili imejaa.
Kuna vitu vingi vinazunguka kichwani, unajaribu kupanga faili hili linakataa lile, unapanga hili, unapanga.
Mhm. Mhm.
Na wakati mwingine unaweza ukajikuta umekuwa mkali tu hapo nyumbani, mkali hushikiki, kumbe kuna vitu vinagonga huko kichwani. Sasa ni vizuri kujipanga. Ndiyo magonjwa yapo, lakini kuna mengine ya kuepukika katika namna ambayo utakuwa umejipanga.
Mhm.
Lakini kiuchumi pia jipange kufanya shughuli ambayo una uzoefu nayo. Ujue kipindi hicho sasa hela, mtiririko wa hela sio kama vile. Na hata kuna wengine wana hela nyingi tu kwamba amejipanga hela zipo nyingi tu za kutosha, lakini kama hazizunguki zitaisha tu. Kwa hiyo lazima pawe na namna ambavyo ile hela kuna mzunguko unaendelea.
Mm.
Je, umejiandaa kutengeneza mzunguko wa hiyo pesa hata kama umestaafu ukapewa burungutu la pesa? Lakini kama hazizunguki ni changamoto. Kwa hiyo kujiandaa kuangalia shughuli ya kufanya, tena shughuli ambayo walau una ujuzi nayo.
Aha. Hapo hapo kwenye ujuzi, kwa sababu unapata wakati mwingine mtu katika maisha yake ile tunaita active service, yani alikuwa anafanya kazi, alikuwa mwalimu, alafu katika kustaafu anataka kujifundisha kufuga kuku. Tunataka tuangalie huo uhusiano kati ya kile ambacho ulikizoea kufanya na katika yale mambo ambayo unatarajia kufanya katika wakati ambapo umestaafu. Ndugu Chris.
Na ndio nashukuru, asante Alice. Na shida unapoisema changamoto ni pale mtu anapotaka kuhama kule alikozoea kuja na kitu kipya.
Mm.
Na mtu anaweza akaja na idea kwamba kuna kitu hiki ukifanya itakupa hela nyingi, na huyu mstaafu anaanza kutazama vitu, anatamani apate hizo hela nyingi.
Mhm. Mhm.
Sasa anaweza akaacha ualimu ambao kumbe angeendelea na kufanya kakitu kadogo kwa sababu ana uzoefu, hata angeanzisha daycare mahali au kakitu kadogo, au hata kufanya program za kufundisha kwa sababu anazijua.
Mm.
Anaenda kufanya biashara ya kununua malighafi labda au mazao kutoka mkoa mmoja kupeleka kwingine. Hajawahi kusafirisha hata gunia moja la mahindi. Sasa anaambiwa sasa hivi mahindi yanalipa nchi jirani.
Mhm.
Unaweza ukanunua hii hela uliyopata ni mtaji wa kutosha, utaingiza milioni 5 utapata milioni 20. Sasa unapo imagine kwamba ndani ya miezi mitatu nina milioni 20 wakati ndio nimepata hela zangu, kuna tendency ile ya kukurupuka.
Mm, msisimko.
Wengi wameingia, yeah, exactly.
Mhm.
Watu wameingia kwenye matatizo kwa sababu ya kutaka kufanya vitu ambavyo hawavijui. Kwa hiyo moja ya changamoto kama ambavyo Anna amesema ni ya kiuchumi, ni pale watu wanapoingia kwenye kufanya shughuli ambayo hajawahi kufanya, wanaingia kwenye matatizo.
Mhm.
Kwa hiyo tunapojifunza ni kwamba na kukumbushana ni mambo ya kuepuka, kwamba katika mazingira hayo kidogo unachokipata tulia kwanza, na kama alivyosema hela huwa inaisha kama haizunguki na kama haizalishi.
Mhm.
Kwa hiyo watulie, wafanye vitu ambavyo wanavijua ili wasiingie kwenye matatizo ya kiuchumi ambayo yatawapa tena. Akiwa kwenye matatizo ya kiuchumi atapata shida, anaweza akapata msongo wa mawazo, akajikuta tu mtu mnakuta mlimzoea, baada ya siku mbili ameisha, mnashangaa mbona alikuwa na nguvu, kumbe alikuwa na matatizo kwenye kichwa, hela aliyotumia kuingiza kwenye biashara mpya imeenda.
Mm.
Na wengi wanaokuja kukushauri hawana mpango na kukusaidia, wana mpango wa kuila hiyo hela.
Mm. Mhm.
Ya, kwa hiyo wanabidi wawe makini, wasikurupuke kwa sababu tu mtu amemwambia anaona kwamba ni kitu cha mara moja atapata nyingi.
Mhm.
Kwa uangalifu unatakiwa ili kuepuka madhara yatokenayo na kuharibu mambo ya uchumi, kwa sababu sasa hela yote imeenda hivyo.
Mm.
Kwa hiyo watulizane. Yeah.
Mhm. Kwenye changamoto nyingine Ann, kuna jambo unaongezea?
Asante sana. Unajua katika uchumi imebeba mambo yote. Unajua hela ukiwa nayo ina tabia kusema niko hapa nitumie, nitumie. Na ndio hapo changamoto nyingine halisi, unakuta mtu amepata mafao yake anaanza kutumia hovyo, michepuko nini,
Mm. Mm.
Kununua hata hajapanga.
ananunua ambavyo hajapanga, anafanya. Kuna watu wameenda kuwekeza hela na zimepotea.
Mhm.
Ushauri ni kwamba anza kufanya vitu ambavyo taratibu utapata uzoefu navyo kabla ya kustaafu.
Mhm.
Hata unapopata ile pesa, tulizana ili uitumie katika namna ambayo italeta Matokeo chanya.
Mhm.
Kama alivyosema Chris kwamba unaenda kwenye biashara huko au kuku ulivyozungumza.
Mhm.
Watu wanafuga kuku na unachukua kuku, hujajifunza, hujafanya nini. Kwa hiyo jifunze kipindi hiki.
Yeah.
Alice, unapenda kuku au unasema mimi nikistaafu nitafanya kitu fulani. Ndio maana ya kurunzi ya hii tunaangazia kwamba mambo gani tuyafanye, tujifunze. Kwa hiyo si vibaya ukaanza kujifunza.
Yeah.
Fatilizia seminars juu ya ufugaji wa kuku. Mimi nimepanga nitaenda kukaa kule nikistaafu kijijini.
Anza.
Mm.
Ninaanza kuweka mambo yangu ya kuku, maeneo na nini, naanza kuweka mazingira sawa. Ni sawa kabisa, lakini uwe na kitu ambacho unakijua, umekisomea, unakipenda.
Mm.
Hata kama hujakisomea unakipenda. Yale mapenzi ya kitu unachokipenda. Ndio maana mtu anakuuliza, hii kitu umesomea wewe? Mbona unafanya vizuri sana? Ni kitu unapenda. Kwa hiyo kitakwenda kitakaa sawa.
Mhm.
Kwa hiyo usingojee wakati nguvu zimeisha.
Mhm.
Changamoto nyingine ni katika masuala ya kijamii.
Mhm. Mhm.
Unajua sasa ulikuwa pale kazini bosi,
Bosi.
Mm.
na sasa bosi hayupo.
Bosi hayupo tena. Hakuna gari ya kukufata.
Mama saluti.
Status yako inabadilika.
Mm.
Yani sasa ile heshima ya zamani hakuna.
Inaisha.
Ya zamani ulikuwa ukienda mahali kuna mtu anakutangulia mbele na body na walinzi labda mfano.
Mm. Mm.
Lakini sasa unafika unakuwa raia tu wa kawaida, na wengine wanakusukuma kama uko kwenye shopping mall, unaona tu mtu kakusukuma, unaona sema Yeah.
Kwenye pole. Mm.
Kwa hiyo
Lakini hata pia tu unajua kazi inakupa kaulinzi fulani hivi.
Mm.
security.
Kwa hiyo hata pale nyumbani tu kijijini ulipo, mazingira ya kawaida, lakini una kazi mahali fulani ya ulinzi. Hata ukivaa kile kitambulisho tu cha kazini ukatoka nacho pale nje, yani kina kitu fulani kwamba unajisikia niko kazini,
Mm. Mm.
Nafanya kazi serikalini.
unajisikia raha fulani.
Mhm.
Nafanya kazi ya ulinzi kwenye kampuni fulani, kitambulisho. Sasa hicho kitambulisho hakipo, unafanyeje?
Mhm.
Kwa hiyo tayari kuna ile hali ya jamii kukuona wa kawaida na wewe ulishajiona ni wa mahali fulani.
Mhm.
Kwa hiyo ni changamoto. Na kweli wakati mwingine ulikuwa kwenye ofisi ambayo watu walikuwa wanapanga foleni kuja uwasaidie ushauri na nini, lakini sasa wewe ni mwenzao tu, ana shida gani? Haji tena.
Na wakikuona mtaani, mzee, habari mzee, habari mzee.
Mhm.
Sasa hakuna tena habari mzee.
Mhm.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo inakufanya ujisikie wakati mwingine kuona kwamba uthamani wako umeisha, unaona kama jamii na kuangalia katika namna ambayo sio ile ya zamani, na hiyo nayo inakufanya unyong'onyee.
Yeah.
Kwa hiyo ni muhimu sana katika swala la kijamii ukae ukajipanga kwamba hilo huwa lipo. Unajua uzuri wa haya mambo ni kwamba ukijua jambo lipo halitakusumbua.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo hutaona kwamba wamekukosea nidhamu, lipo.
Mhm. Mhm.
Lakini pia changamoto nyingine ya kiupweke, unajikuta wakati mwingine sasa uko mpweke katika unapostaafu. Sasa huo upweke utaujaza na mtaji gani hapo?
Tunapozungumzia juu ya upweke tunamaanisha nini, dada Anna? Upweke katika familia ama upweke kwa sababu hamna marafiki?
Sasa kwa sababu marafiki wale waliokuwa nao hawapo tena.
Aha.
Hawapo.
Aha.
Ulikuwa kwa mfano ulikuwa na kundi fulani la watu, umetoka pale unaenda kwenye kundi lingine ambao sio rafiki zako, mpaka utengeneze tena urafiki.
Mm. Mhm.
Nakumbuka sasa umestaafu, huna nguvu na vitu viunganishi. Unajua ukiwa na kapesa ni kaunganishi kama rafiki, unaweza ukapeleka watu, bwana hebu tutoke twende mahali fulani, hivyo vitu. Sasa hivi umestaafu wewe uanze kusema twende tutoke, twende wapi? Sio rahisi. Kwa hiyo unaanza kuwa peke yako peke yako. Kwa hiyo hiyo ni changamoto katika jamii, na ni lazima sasa ujifunze namna ya kuweza kuimudu hiyo changamoto ya upweke kwa kutengeneza mahusiano na watu wengine nje ya pale, ukijua kabisa kwamba kama tulivyosema, ukistaafu utaenda wapi?
Mhm. Mm. Mhm.
Hilo swali ni la msingi sana la kupigia mstari kabisa. Utakaa wapi? Utaenda wapi?
Mhm.
Utafanya nini? Utafanya kwa namna gani?
Mhm.
Hayo maswali ni ya msingi sana. Kwa hiyo ili uondoe upweke kule ambako unajipanga kwenda baada ya kustaafu, tengeneza mazingira rafiki.
Aha. Uwe na marafiki, wakati mwingine wakati wa likizo nenda pale.
Pale
Tengeneza makao, watu wakujue.
Wakujue, shirikiana nao, na unapokwenda pale acha mbwembwe za kwamba wewe ndio unaenda kuwafundisha, wao hawajui. Wamekaa siku zote Chris wako pale, wewe unajifanya sasa ukifika wewe ndiye mwalimu, wale ni washamba, wewe ndio unajua, pata kushinda. Nenda, tulia, jifunze kutoka kwao, changamana nao, kuwa marafiki nao, uwasaidie, kuwa sehemu ya ile familia, na hapo utakuwa mbaraka mahali pale.
Unajua, umezungumzia hiyo sehemu ya kuwa marafiki na kadhalika, na katika jamii nyingi za Kiafrika, sijui hapa kwenyu Tanzania, lakini kwetu Kenya unapata wakati mwingi wazee ndio walikuwa kazini, akina mama wako nyumbani. Sasa ule muda mwingi mzee alikuwa kazini, lakini imefika sasa kustaafu, anarudi nyumbani, anagundua kwamba hata yule mama pia si rafiki yake, kwa sababu wamekuwa mbali kwa muda mrefu sana. Sijui katika hiyo sehemu tunaweza kutoa ushauri gani katika hiyo changamoto?
Labda mi niseme ndiyo hiyo kwamba kutengeneza mahusiano ni kote. Unajua watu huwa hawafanyi reflection au hawajipi nafasi ya kufikiri na kutathmini. Unakuta mwisho mambo yote utafanya, lakini baadaye wale watu wanaokuzunguka ndio wanaopashwa kuwa watu wa kwanza kutengeneza nao mazingira rafiki. Lakini kama hauko vizuri nao ni changamoto kwako. Kwa sababu utakapokuwa nyumbani na unaona, kwa mfano kidogo, COVID ilipoingia watu tulitakiwa tuwe nyumbani. Kuna kesi nyingi zilitokea. Yaani watu ndio mnakuta wote mko wanafunzi hawaendi shule, mama uko hapo, baba uko hapo, Kulikuwa hakuko salama.
Kila mtu yupo nyumbani.
Kuna nyumba ambazo hazikuwa salama. Sasa maana nyinyi wote ni strangers, yani sasa maana sasa mnaishi kwa karibu, ukitoka hatua mbili umekutana na mtoto wako aliyekuwa boarding, ukirudi mama ndio huyu hapa ambaye saa zote umuone. Kwa hiyo nafikiri ni vizuri tukajifunza kwa hiyo iliyojitokeza kwamba hata itakapofika sasa unarudi nyumbani, watu ambao ulikuwa unaagana nao muda mwingi au ukae nao, sasa ndio nakaa nao, ndio unagundua kwamba wana matatizo na wao ni shida, nao kuna saa nyingine hawajui hata kukuzungumzisha vizuri. Kama ni ubosi ni kule ofisini, ulikuwa unasema tu cup of tea tafadhali, inakuja. Sasa hapo unauliza, tuko nje huku tunatengeneza bustani, hebu jitengenezee hapo mwenyewe maisha ambayo hukuzoea. Kwa hiyo ni muhimu kwa kweli kutengeneza mazingira rafiki kama tulivyosema mwanzo, kwamba kabla tujaenda break, kwamba ni vyema ukaanza kushughulika sasa. Yaani tabia zako hizi, yani ujifunze kuwa mtu wa kukubalika kuanzia sasa. Kwa hiyo hata kama mtu uko na kazi, pamoja na kwamba ni kazi nzuri unasema, lakini anza kutengeneza mazingira ambapo unasema ningependa kukaa mahali fulani. Anza kutengeneza sasa. Uko na mke wako, anza kumfanya aone kwamba tuko pamoja. Hata ukistaafu, na si tu kustaafu, umepata ajali, umepata tatizo kubwa, yeye ndiye kukuchukulia na kukutunza. Kwa hiyo tubebe kanuni ile ya Yesu, kuwa na amani na watu wote tangu sasa
kabisa.
Na wakati mwingine pia Alice, kati changamoto nyingine unakuta unastaafu wakati bado una watu tegemezi.
Dependents, una watu wanakutegemea.
Hapo ndani wanakutegemea. Hiyo nayo ni changamoto na ina sehemu mbili. Kwa yule ambaye hana fedha, hajakaa vizuri, hakujipanga, ni changamoto kwa sababu sasa huu hawa waliokaa hapa ambao wanakutegemea inakuwaje? Bado wengine wanahitaji ada, wanahitaji matumizi mbalimbali. Lakini kuna yule ambaye yeye alijipanga, hela anayo, lakini pia anategemezi. Ndio hapo unaona huyu mzee bora tumpige panga afe, sisi tupate cha kwetu.
Hizi pesa zake.
Kwa hiyo changamoto ya usalama wa wazee wanapostaafu pia, kama hawakuweka mambo yao vizuri, hawakupanga mambo ya nyumba zao vizuri, hiyo nao ni changamoto kubwa.
Na kupata mafao
Na katika hili pia ni muhimu sana kufikia hata kuandika,
Will,
kuweka
Wosia.
wosia.
wosia ni muhimu sana, kwa sababu mara nyingi pia changamoto nyingine Alice, baba na mama, mama mara nyingi anakuwa ni mdogo. Kwa hiyo atakapo katika umri, Kwa hiyo anaanza kustaafu ni nani? Ni
Mzee.
Ni baba.
baba. Na bahati mbaya changamoto za magonjwa zimefika, anayeanza kuumwa ni nani?
Mm. Baba.
Baba.
Mama atahudumia, hata kama kulikuwa na pension, ile hela yote atahudumia, itaisha, inaweza ikaenda na huyu mzee.
Mm.
Umeona ilivyokuwa changamoto hiyo ilivyokuwa kubwa.
Mm.
Kama baba hakupanga namna nzuri ya familia yake kwamba hata nitakapokuwa sipo, mke wangu, watoto wakae vizuri, akiwa na ubinafsi wa kutokuliangalia hilo jambo, pia hiyo ni changamoto kubwa.
Watoto.
Kwa hiyo yeye kuishi kwake duniani kulikuwa ni kwa ubinafsi, hakuna hata maana.
Mhm.
Unajua pawe na maana. Mungu anasema aliyebarikiwa atabariki hata na watoto wa watoto wake anapokuwa hayupo.
Mhm. Na wawache pia urithi.
Ehe.
Mm.
Lakini sasa ukijiangalia wewe mwenyewe ndio ile unaweza ukaondoka umeacha na madeni na shida na kila kitu. Na hii inatupa kuangalia kwamba hata unapopanga kustaafu, staafu katika namna ambayo umejipanga, usiwe na madeni.
Mm.
Yaani kwamba mimi nikistaafu, Mungu anisaidie nisiwe na madeni. Kwa hiyo yote ni mambo ya kupanga.
Mhm.
Sio unastaafu una madeni, umechukua mkopo wa nyumba
Na unaingia kustaafu.
na ndio unaingia kustaafu, utaulipaje? Na ndio hapo matokeo unakuta maskini nyumba inauzwa,
Na wewe
Mm.
umekopa benki.
umestaafu exactly.
Kwa hiyo hukufanya mahesabu. Kwa hiyo tunapoangalia hili jambo ni la msingi sana, mahesabu yako umeyafanyeje katika kustaafu, na utastaafu kwa namna gani na itakuwaje?
Mhm. Mhm.
Yeah.
Sehemu nzuri kabisa. Tuna muda wetu karibu naisha. Ningependa tu tuangazie labda maneno mawili ama matatu ambayo mtu anaweza fanya kuangazia tu katika haya mambo ya kustaafu, zile practical points ama zile steps ambazo mtu anaweza kuchukua ili kuweza kujikwamua kutokana na shida hizi.
Nafikiri kitu cha kwanza ni kuanza kujipa elimu.
Mhm.
Lazima ajiandae. Yaani kwa mfano una muda mwingi kama hivi Alice, leisure time yako unaitumiaje? Umepata mahali umeshafanya kazi unapumzika. Ni vizuri kuanza kujipa maarifa kuhusu retirement, kwamba nikistaafu nini nitakuwa nafanya.
Nataka kufanya hivi.
Kama alivyosema Ana wakati mmoja hapa kwamba anza kuona kitu utakachofanya, anza pia kufanya utaratibu wa kuanza kukijua, ili by the time unakuja kustaafu umeshakijua vizuri.
Ehe. Mazoezi.
Sio unastaafu unaingia sasa kuanza kujifunza, utakuwa umechelewa sana.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri kufanya hivyo. Kwa mfano kuna mambo mengine pia ya kujua. Kuna haya mambo ya kuweka bond, kuingia kwenye treasury bond kwa mfano, hizi mambo ya Kiswahili chake na
Na kuwekeza na
Kuwekeza
kuwekeza za serikali ya.
serikali. Mhm.
Unaweza ukajua utaratibu wao ukoje, ili hata ukipata mafao yako unasema ngoja hizo hela kwanza zikae hapo, kwamba zinasaidia namna gani hivyo.
Mhm.
Usikurupuke na mambo, kwa sababu leo ukianza kitu kipya, mwingine anasema nikimaliza hapa nitatengeneza nyumba kama 10 hivi ndogo ndogo napangisha. Saa ngapi unaweza kuanza kukimbizana na hao mafundi, ndio wewe ndio kila kitu, alafu ndio umeisha staafu, hela inaweza ikaenda na nyumba zikabaki kama magofu.
magofu.
Kwa hiyo ni vizuri ukaanza sasa kuelewa mambo mbalimbali na hatari zake na uzuri wake, na hata kama ni vizuri, kama ni kukopa, unaanza hata kama ni kukopa sasa mapema, bado una nguvu, anza sasa, badala ya kuangalia kila ukipata pesa unafanya tua, unazunguka tu duniani kote.
Mm. Mm. Mhm.
Kumbe unatakiwa uanze kuanza kujiwekea utaratibu wa kustaafu. Uzuri wanaojipanga vizuri, wakati wa kustaafu ndio anatembea, maana ana mzunguko wa hela, hana shughuli ya kumbana, ndio anaambia tu ana, tutaenda Nairobi kwa Alice, yuko likizo, wakati wa Christmas tutaenda kumtembelea, kwa sababu
Mm. Mm.
mmetengeneza mazingira sasa, wakati bado mna nguvu, mmeanza kuweka sasa.
Mm.
Kwa hiyo mimi nipende tu kusema kwamba ni vyema watu wakaanza kujipa elimu mapema, kujua mbinu mambo mbalimbali, kwamba kuna mambo ya kuweka nani, kuna mambo ya kufanya fixed deposit.
Mhm.
Maana moja ya vitu vya kuangalia ile hela ikuzalishie, kwa sababu pia mambo ya inflation inapotokea thamani ya pesa inatoka, inapungua.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ni vizuri ukajua nikiweka namna gani pesa yangu itakuwa na thamani, au na ikifika kiasi fulani nainua labda kiwanja, nafanya kitu fulani. Ni mambo ya kujifunza na kuelewa na kuchukua hatua. Na kitu cha msingi kingine ni vizuri mkatengeneza partnership.
Mhm. Mm.
Kama ni mtu wa familia, ni vyema mkawa vizuri na mwenzako, kwa sababu Wawili ni wawili na mmoja ni mmoja.
Mm. Mhm.
Mkipanga pamoja, mnasema hii tutakula, hii tutaweka, hii tutafanya kitu fulani, mnatengeneza mambo ya baadaye. Kwa hiyo mimi nitaka kusema hivyo kwamba inasaidia sana mkijipanga mapema.
Ann, katika sehemu zako za mwisho mwisho, muda wetu umeenda.
Na muda umeenda, lakini kwenye hilo Alice, nitaka kidogo kwamba pia kuwashirikisha watoto. Unajua mara nyingi hatuwashirikishi watoto, kwa hiyo tunajikuta ni wewe na mama mmepanga, lakini una watoto hawajui nini kinaendelea, kwa hiyo watakutia wazimu tu, yani lazima watakusumbua. Lakini tukiwashirikisha, tukienda kama familia, na jinsi ambavyo tunasema tutakwenda hata mbinguni na watoto wetu. Ukifanya maandalizi ya kustaafu ukijua una kundi unaloliongoza katika nyanja zote, kiroho, kimwili, kijamii, na kuwaweka sawa ni jambo la msingi sana. Wakati mwingine tunaangalia tu kwenye mali, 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 lakini kuna mambo ya msingi ya kufanya familia ikae. Je, hayo nayo umeyazingatia katika kustaafu? Umeweka mazingira ya kwamba unapostaafu, hata kama unastaafu, lakini neno ambalo unalipanda kwa watoto na kwa familia litaweza kuwavusha familia yako katika nyakati za dhoruba na changamoto mbalimbali. Kumbuka haya ni maneno tunazungumza mbinu mbalimbali, lakini yupo anayeweza kutuvusha katika changamoto hizo. Je, katika kujipanga kwako kustaafu umehakikisha kwamba nguvu hiyo ya neno la Mungu iko ndani yako na ndio ina operate, inaenda kwenye mchakato mzima wa haya mambo. Neno la Mungu katika Methali anasema katika kila jambo tumtumainie Mungu, wala tusizitumainie akili zetu wenyewe. Kwa hiyo hata katika mchakato huu mzima bado Mungu tumshirikishe sana. Nitakwenda kukaa wapi? Nitafanyeje? Itakuwaje? Nifanye shughuli ipi? Lazima tumuulize Mungu. Tusikurupuke na kuzitumainia akili zetu tu wenyewe. Wakati mwingine inaweza isilipe.
Inaleta shida.
Yeah.
Ndugu Chris, labda semi wa mwisho.
Nitakazia kidogo. Ni vizuri hata ukiwa bado na nguvu unaanza kudelegate majukumu kwa familia. Kwa mfano katika watoto unawapa responsibility, sio kila kitu ni wewe, uwape majukumu watoto wako, kwa sababu moja ya shida inayojitokeza kuwa kama baba lazima uanze kutoa majukumu. Unajua hata ukisoma hadithi ya Biblia, Daudi kabla haja expire alihamishia majukumu yake kwa Solomon. Kwa hiyo ni vyema kabla hujachoka kabisa, mtu katika zile mambo ya kijamii ijulikane nani anaanza kuchukua majukumu wakati wewe uko hai, hata heshima itakuwepo. Kwa hiyo ni vyema mtu akajipanga hata kwa hayo mambo mengine kifamilia, ukajiweka pia vizuri, kuna mtu ambaye ana take charge while you are still, wakati bado uko hai. Yeah.
Hizo ni semi nzuri kabisa. Bwana na Bibi Buhatwa, imekuwa furaha yangu kujumuika nanyi.
Asante sana.
Mambo ya kustaafu ni mambo ambayo wakati mwingine tunafikiria kama ni mambo ambayo yatafanyika baadaye, lakini tumegundua leo kwamba ni vizuri kupangilia mikakati na jinsi unavyoendelea kupata hela zako ukiwa
Tangu sasa. Nguvu.
na nguvu, inafaa ukae chini pembeni ujipange, useme nitakapostaafu nataka kufanya hivi, nitakapoondoka duniani nataka familia yangu ikae hivi, nitakapokuwa sina nguvu, labda mimi ni mgonjwa nimelemewa, nitaweza kuwa na hela za kunipeleka hospitali. Mambo haya yote ni vile wewe utajipanga, ni vile wewe ukimshirikisha Mungu na kuelekeza katika maisha yako utaweza kufanikiwa kabisa.
Yeah. Amina. Kabisa.
Tunashukuru mpenzi mtazamaji kwa kuwa nasi katika kipindi kizima cha Kurunzi ya Jamii. Leo tulikuwa tunaangalia jinsi ya kuweza kujiandaa kustaafu. Naamini umeweza kupata semi mzuri ambao utakusaidia wewe kuweza kufanya maamuzi na mikakati na mipangilio kwa ajili ya kustaafu kwa njia ambayo italitukuza jina la Bwana. Mungu akusaidie na wale ambao wanakuzunguka ili mambo haya tunapoyafanya yaweze kuelekeza jamii zetu na kutufanya tuishi maisha ambayo yatawavuta wengine na kuwaonyesha kwamba sisi ni watu ambao tunamtumikia Mungu ambaye ana mpangilio. Mungu akusaidie, akuwezeshe tuweze kukutana tena katika kipindi cha Kurunzi ya Jamii. Hadi juma lijalo, neema ya Bwana iwe pamoja nawe.
Amen.